بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى: فصل. الحافظ rahmatullahi alayhi baada ya kutaja ghazawat akataja ghazwa ya Badr, kisha tukataja vita vidogo vilivyofuata Banu Sulaim, ghazwatu Dhi Amar, ghazwatu Sawiq, ghazwatu Buhran. Kisha akataja fasl ambayo ataelezea ghazwa ya Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ni kabila katika Mayahudi, alikuwa kwa aina tatu: Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu An-Nadir. Hawa ni Mayahudi waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mkumbuka tulipoanza, alipoingia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekeana mikataba na Mayahudi wote kwamba wasiende kinyume dhidi ya Waislamu, wasiwasaidie maadui wa nje dhidi ya Waislamu. Ikawekwa mikataba, yani wao waishi kwenye mji wa Madina bila wasiwasi wowote, lakini wasifanye naqdhi ya zile ahadi na mikataba waliowekeana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mayahudi ni maarufun bilghadri wal khiyana. Mayahudi, hakuna siku Mayahudi ila saatina hadhi kwamba Mayahudi watakuja kuhifadhi ahadi. Mayahudi si watu wa ahadi, siku zote ni watu wa khiana, ni maarufun kwenye hilo. Baada ya vita vya Badr na kuona Waislamu waliposhinda, wakaingiwa na hasad na chuki, wakaanza sasa vituko, wakaanza kufanya vituko. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vile vita vya Badr alipoona wameanza vituko, akaenda kuwanasihi Banu Qainuqa kwenye soko lao, akaambia kama ilivyokuja kwenye Sunan Abi Daud, akaambia ya ma'shara al-yahud aslimu qabla an yusibakum ma asaba Quraishan, silimuni kabla hayajawapata yale yaliyowapata Makureish kwenye Badr. Muliona wenzenu walivyofanywa, kwa hiyo na nyinyi jisalimisheni kabla hamjafanyika hivyo. Wakaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, la yaghurrannaka min nafsik annaka qatalta aghmaran min Quraish, usijione, usighurike Muhammad kwa kuwa umejiona umpigana na mazuka wa Kikureishi wale, la yaarifuna alqital, hawajui kupigana wale. Lakini wallahi in qataltana, we Muhammad, jaribu kupigana na sisi, la taarifanna anna nahnu alqaum, wewe ndio utajua kama sisi ni watu. Wewe mpigana wale wazuka waanza kujisifu, jaribu kupigana na sisi ndio utajua kwamba sisi ni watu. Ndio ikateremka aya, qul lilladhina kafaru satughlabun wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlayhim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Ikateremka hii aya kuambiwa Mayahudi, qul lilladhina kafaru, waambie hawa wanaosema na kujisifu, satughlabuna, mutashindwa hapa duniani, watuhsharuna ila jahannam, na siku ya kiyama mtaingizwa kwenye moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya kabla ya vita kumwahidi Mtume Nasr, wasikutishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi, wakaendelea wanaqadha Banu Qainuqa, wakaendelea kuvunja ahadi kama alivyosema Ibn Kathir, wanaqadha Banu Qainuqa ahad at-tawaif al-yahud bil Madina al-ahda, wakavunja ahadi, na haikutajwa kwenye vitabu vya siyar tafasili za ahadi walizozivunja, lakini dhakara Ibn Hisham kwenye sira bisanadin fihi shay kwamba kulikuja mwanamke Kwa sababu hapa Ibn Kathir asema wakanu tujaran wasagha, ilikuwa ni watu maarufu. Banu Qainuqa ilikuwa ni watu maarufu kwa biashara, ni wazuri kwenye biashara. Wasagha, na ilikuwa ni masonara, ndio kazi zao, siyaghatu dhahab, ilikuwa ni masonara hawa. Sasa kuna siku kama alivyotaja Ibn Hisham kwenye sira, mwanamke wa Kiislamu amekuja na dhahabu zake kwa mmoja wa Mayahudi ambao ni wanafanya hizo kazi za usonara sokoni. Akaja pale kuleta dhahabu zake. Sasa kumbe yule mwanamke aliyosimama yuwafanywa zile dhahabu, akachukua ile nguo yake akaifunga na kitu. Alikuwa ameketi yule mwanamke, ameketi, akaifunga na kitu ile nguo kwa nyuma, ile akiamka ile nguo itafanya nini? Itamfunguka. Mayahudi hawa, yani tabia zao mbovu, khuwan. Akamfunga yule mwanamke wa Kiislamu nguo yake chini pale, akiamka ile nguo ikafunguka, akaonekana uchi wake. Kisha Mayahudi wakaanza kumcheka. Sasa kuna Muislamu pale akawa na ghira, ikamchukua ghaira, akachukua upanga wake akaja akamfuta kichwa yule Myahudi. Mayahudi nao wakakusanyika wakamua yule Muislamu. Habari zikafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam akaona sasa hawa wamezidi. Wakanu nahwa 700 muqatil, na walikuwa Mayahudi ni kama majeshi 700, wako wingi. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hawa waliosema kwamba ukipigana sisi utajua kwamba sisi ni watu. Mtume sallam akawafuata lihisarihim. Walipojua Mtume sallallahu alayhi wasallam yuaja na jeshi lake, wote wakakimbia ndani kwenye ile ngome yao, hisni yao. Ilikuwa Mayahudi wakijenga kama ngome ya ukuta mkubwa ambao likifungwa lile geti kubwa huwezi kupita. Wakaingia ndani wote kwenye ngome yao wakajihifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda lihisarihim, akafanya muhasara, akawazunguka kwenye ile ngome, na nyinyi msitoke, mubaki huko huko, sisi na sisi hapa hatuondoki. Wakabaki pale Waislamu. Wastakhlafa ala almadina Bashir ibn Abd al-Mundhir, akaambia Bashir, wewe utakuwa kiongozi katika walioko Madina, baki huku nyuma, wacha mimi nikapambane nao. Fahasarahum 15 laila, Mtume sallam akawazunguka kwenye ile ngome siku 15. Musitoke na si hatutoke hapa, musituone mutakula nini. Siku 15 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazunguka mpaka Mayahudi wakahisi sasa hapa tutakufa na njaa na watoto wetu na wake zetu, tufanye nini? Wakapiga ukelele kwamba sisi twajisalimisha. Wakatoka wote wakajisalimisha. Wanazalu ala hukmihi sallallahu alaihi wasallam, wakajisalimisha kwa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka kuwaua wale waliotaka kupigana, wale majeshi, wanawake na watoto hauliwi, lakini akataka kuwaua wale majeshi. Na mkumbuka baada ya vita vya Badr tulisema ndo walitokea sasa wanafiki, walislimu, lakini kidhahiri kwamba ni Waislamu, batin wameficha kufuru zao. Mkubwa wao ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alipoona Mayahudi jamaa zake wameshavamiwa na habari yao ishamalizika, na ndio katika Mayahudi waliokuwa na nguvu kuliko Mayahudi wote, akaja fashafaa fihim Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaja kuombea shafaa Mayahudi. Huyu mnafiki akaombea shafaa Yahudi, akasema hawa ni mawali wetu, mimi naomba uwasamehe, uwaache, kwa sababu walikuwa ni hulafa wa Khazraj, ni katika wale walioungana na Khazraj wakati kabla Mtume sallam kuja Madina, na yeye ni Sayyidul Khazraj Abdullah ibn Ubay bin Salul, katika mabwana mabwenyenye wale wa Khazraj, yeye alikuwa miongoni mwao. Fashafa'ahu fihim, akawaombea tafadhali. Mtume kama mwanzo hataki.
Faalaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani akazidi kumwomba na kumwomba na kumwomba, kamtiriri Mtume sallam, waache waache waache, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaachia wote, hakuwaua. Ndio ikateremka aya fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, utaona wale walio na maradhi ya unafiki kwenye nyoyo zao, yusari'una fihim, wenda mbio watakawasamehewe. Katika wanaosema wasema nini? Yaquluna nakhsha an tusibana daira, tuogopa. Alikuwa akimwambia Mtume waache, huwezi jua, labda tutapatikana na shida, hawa ndio watatusaidia, waache, huwezi jua, labda alikuwa akiambia wenzake, labda Mtume aweza kuwaishiwa na nguvu, hao jamaa wakawa na nguvu kisha wakatupiga. Kwa hiyo tukiwasamehe leo na wao wakati mwingine ikiwa nguvu nzao watatusamehe. Antusibana daira, ni mambo yazunguke iwe kinyume, yani nadhanna na kudhihiri Uislamu. Yaquluna nakhsha an tusibana daira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi, qila fathu Makkah wa qila al faslu fil amr. Fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi, Allah ataleta fath au amrin min indi, ama amr kutoka kwake ambapo ni amri ya kulipishwa kodi, ya kulipishwa kodi, au amri min indi. Kwa hiyo Ubay ibn Salul akawatetea hawa Banu Qainuqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe, lakini akawaambia watoke kwenye mji wa Madina, toke elekee huko nje ya Madina, wakaelekea miji ya Sham huko, wakapotelea huko, wakatolewa kwenye mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa, wakanu fi tarafi almadina, na alikuwa akiishi pambizoni mwa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafukuza na kuwatoa. Kisha akataja fasl ya kuuliwa Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b ibn al-Ashraf asema al-Hafidh, wa amma Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi. Ka'b ibn al-Ashraf huwa alikuwa katika Mayahudi, alikuwa ni katika kabila la Tay, na mamake alikuwa ni katika Banu Nadir. Na huyu alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam sana na waumini. Wayushabbibu fi ash'arihi binisa'il mu'minin, na alikuwa kwenye mashairi yake akiwatungia wanawake wa Kiislamu mashairi ya mapenzi ya kuwatusi wanawake wa Kiislamu wa kiumini. Watu wamejihifadhi hiyo, watungia mashairi ya ukosefu wa adabu, kwa hana adabu. Wadhahaba ba'da waqa'ati Badr ila Makkah wa allaba ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala almu'minin. Na baada ya vita vya Badr alikimbilia Makka. Huyu Myahudi alikuwa ni mtu wa Madina, kisha akakimbilia Makka. Wa allaba ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni harradha an-nas, akawafanya tahrid watu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya waumini, ikawa iwatia presha na moto kuhusu yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kule kuna jamaa zetu Mayahudi, tutokeni tukawapige kule watatusaidia. Kawa na mbinu za kutaka kupigana na Mtume, akawa yuamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almuslimina ila qatli, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka katika Uislamu mtu atakayemuua. Faqal, akasema man li Ka'b ibn al-Ashraf fa innahu qad adha Allah wa rasulahu, nani atajitokeza kumuua huyu Ka'b ibn al-Ashraf kwa sababu amemuudhi Allah na mtume wake, yuko Makka. Lakini fantadaba rijalun min al-ansar, mashaallah, watu wa Madina walikuwa wako tayari wakati wote. Pale pale vijana wa Kiansar wakasema sisi tuko tayari. Thumma min al-Aus, ambao walikuwa katika kabila la Aus, wahum, na waliojitokeza ilikuwa ni Muhammad ibn Maslama wa Abbad ibn Bishr ibn Waqsh wa Abu Naila. Abu Naila ambaye jina lake ni Silkan ibn Salama ibn Waqsh, na huwa Abu Naila ambaye jina lake ni Silkan ilikuwa ni ndugu yake Ka'b ibn al-Ashraf min ar-radha'a, walinyonya pamoja na huu Ka'b ibn al-Ashraf. Kwa sema huyu ndugu yangu tulinyonya pamoja, mimi pia naenda nikamuue mwenyewe kwa mikono yangu. Akatoka pia naye Silkan ibn Salama ibn Waqsh.
Wal Harith ibn Aus ibn Muadh pia naye, wa Abu Abs ibn Jabar, akatoka wote. Na imekuja kwenye baadhi ya riwayat walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, turuhusu tuseme neno labda hata kama si la kweli, ili tupate aingie kwenye nyavu yetu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hili wa adhina lahum an yaqulu ma sha'u min kalamin yakhda'unahu bihi, akawapa ruksa wamwambie chochote kwa maneno ambayo atakomdanganya danganya ili aingiliane kwenye timing zao wamuue. Walaysa alaihim fihi junah, na hakuna shida kwenye hilo, akaruhusiwa kuzungumza uongo kwenye sehemu hii, na hii ni wakati ile ambao yaruhusiwa katika zile sehemu ambazo zaruhusiwa. Fadhahabu ilayhi, wakaenda, wastanzaluhu min utmihi laila, wakamteremsha kwenye ile ngome yake usiku. Utm tulisema ni ngome, wakamteremsha. Na kwenye baadhi ya riwayati imekuja wakamwambia maneno, wakamwambia sisi yule Muhammad kule tuambia tutoe masadaka, ashatuchokesha sisi. Sasa shangaa tu, sasa alafu mbona bado mwabaki kwenye dini yake? Wakaanza kumwambia maneno, kule tabu. Jamaa akaona hawa wenzangu lao na langu mmoja, akashuka akawaamini. Wataqaddamu ilayhi bikalam muhimin at-ta'rid bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakamzungumzisha maneno, yani akafahamu kwamba wao pia hawana haja na nani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutolewa sadaka sisi, yule mtu anatuchokesha tabu. Akashuka pale, fatma'anna ilayhim, akawa roho yake ishatulia kwamba hawa ni kama mimi tu. Wakamwambia sasa, nastaslifuk, tutataka sisi utukopeshe tu, yani utupatie mkopo. Qal atarhanuni nisaakum, angalia Mayahudi walivyokuwa hawana adabu. Sawa, mimi nitawapa mkopo lakini mweke rehani ya wake zenu. Yani rehani ni mke, nitawapatia ule mkopo lakini mniletee wake zenu ndio rehani, mpaka siku mkipata zile pesa zangu ama kile mnachotaka niwape, basi mtawaregeshea wake zenu. Wakaambia basi sisi twaomba tutakupatia silaha zetu, tutakupatia silaha zetu. Sasa akajeka sawa kwamba ataka kuwapa, basi wakazitoa zile silaha, hizi ndio tunataka kukupa. Yeye akajua yapewa. Sasa akatumaini kwamba wale wampa silaha, wakazitoa silaha kwamba yeye ataka kuzipokea. Sasa akatulia, wakamfuta kichwa, ikawa wamemaliza habari yake. Yani falamma istamkanu minhu, walipopata istimkan naye, qataluhu, wakamuua. La'anahu Allah. Waja'u fi akhir al-layl, wakachukua kichwa chake wakaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku. Wakanat laylatun muqmira, wakanat laylatan muqmira, na ilikuwa ni usiku wa mwezi, yani mwezi umekamilika kwa ng'ara. Fantahau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qa'imun yusalli, wakamdiriki Mtume sallam yusali. Mtume alikuwa yusali usiku sala qiyamul layl. Falamma nsaraf, alipomaliza sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, daa lahum, akawaombea dua, akaombea dua ya khairi wale waliofanya kazi ile mzuri. Wa kana al-Harith ibn Aus, na Harith ibn Aus walipokuwa wamemuua yule bwana hawakutoka hivi hivi, jamaa zake yule Ka'b ibn al-Ashraf wengine walijaribu kurusha rusha vipanga, akawahiwa huyu al-Harith ibn al-Aus. Qad juriha bi ba'd suyufi ashabihi, alikuwa amejeruhiwa na baadhi, ama qila kwamba wale wale kwenye kumua yule zile panga zilimgusa yule al-Harith ibn Aus. Fatafala sallallahu alayhi wasallam ala jurhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tafl, akatemea mate kidogo tafl kwenye lile jeraha la yule bwana Al-Harith ibn Aus, fabaria min waqtihi, jeraha ikapona pale pale, ni pale pale, kambe hana tena kidonda. Mtume sallam kwa baraka ya mate yake sallallahu alayhi wasallam akamtemea mate, jeraha yake pale pale ikapoa. Thumma asbaha alyahud yatakallamuna fi qatlihi, kisha ikawa Mayahudi sasa waliposikia mwenzao kule aliuliwa, wakaanza hizo fujo za kutaka kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu kuanza kuua Mayahudi, na hawa wa kwanza ni hawa tuliowataja Banu Qainuqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa nje ya Madina. Tutasimamia hapa inshallah. Kesho tutaanza ghazwatu Uhud, vita vya Uhud, kwa sababu ni virefu kidogo na pia havitaisha kesho. Kwa inshallah kesho tutachukua ghazwatu Uhud. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.